Shida tunapakana pakana mafuta, tunaambiana sisi, unajua bana, sisi bado tunajitafuta. Yaani kujitafuta kwetu imekuwa sifa ya kuharibu na msamaha upate. Hapana, biashara haiko hivyo. Aliye na uwezo afanye kazi na afanye akijua ametubeba sisi wote. Amembeba Jenista Mhagama nyuma yake, amembeba Mtatembwa nyuma yake, amembeba Saadi nyuma yake, amembeba Isa nyuma yake, amembeba Profesa Kamzora nyuma yake. Kesho kazi ikifanyika asitokee mtu akasema Watanzania hawawezi. Umepewa kazi ya kusupply, tunatoa mfano, labda maji tu. Peleka maji kwa wakati. Umepewa kazi ya kusupply simenti kwa mfano, peleka simenti. Punguza maneno, fanya. Lakini umepewa kazi ya kupeleka mafuta, peleka mafuta, acha kuchakachua. Wakati fulani unapochakachua unatuharibia wote na tunaonekana nchi nzima wote wajanja wajanja kwa kosa lako mtu mmoja. Tuwe waaminifu, ni muhimu sana. Na tuambiane ukweli. Udhaifu mmoja wapo tulionao, tunapenda kwa sababu mimi ni Mtanzania, ukikosea hutaki kuambiwa ukweli. Contractor mmoja alipewa kazi mahali fulani, ameshalipwa hela zote hajadeliver. Alafu yuko busy anakuja kwa waziri kuomba nimsaidie. Hawa wazungu wananinyanyasa. Wazungu wakasema huyu hela tu tunazomdai ni milioni 4.5 dola na kazi yetu hajafanya. Akija na suti anavyozungumza hapo unaweza kadhani kweli. Nilivyokuja kuwakalisha wewe na mzungu wako huyu hapa tuambie. Wananiambia Honorable Minister, he has never delivered anything. Atuambie alicholeta ni kipi. Tunamdai huyu. Na actually tunaenda mahakamani. Huyu hata akitoka akaja Mtanzania mwingine, yule mzungu ataamini hawa wanafanana. Nikamwambia wewe bana, sikiliza, nenda kafanya kazi kwa watu, ukimaliza njoo kwangu, kama hujamaliza usije.